Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Luis Jose Miquissone ni one of the best player ambao tunaye katika nchi yetu na tunaamini atasaidia pakubwa na historia ya kuadhibu hawa Ahly. Kwa Ahly wenyewe wanaingia uwanjani wakiwa na umakini mkubwa sana kwa Luis Jose Miquissone, wakikumbuka tukio la mwaka 2019-20, unanielewa? Kwa hiyo binafsi tunajivunia hapo pakubwa, na kimsingi tutaweza kumwadhibu Ahly mchana tu mapema na hatimaye tutaqualify kwenda kwenye hatua inayofuata. Na Luis Jose Miquissone ana goli mbili za mechi hiyo siku hiyo. Nakwambia asipofunga njoo chukue hela.
Kweli.
Njoo chukue 10,000.
Kweli.
Kweli kabisa. Pale nchini Misri kwa historia ya Afrika ni ndio club giant namba 1 barani Afrika. We Simba Sports Club tuko namba 7 barani Afrika. Kwa hiyo binafsi tumefurahi kukutana na timu kubwa ambayo kama tutaitoa Al Ahly, maana yake dunia itatutazama kwa jicho lingine pevu kwamba wao hawa kina nani hawa. Brand ya Simba itakwenda viral sana. Tutajiuza, itakwenda mileage. Kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu, concentration ya wachezaji walionayo, maandalizi ambao wanafanya kwenye uwanja wa mazoezi, michezo miwili ya mazoezi ya urafiki pale uwanja wa Bunju dhidi ya Kipanga FC tumeshinda goli 2, dhidi ya Cosmo goli 5. Unaona kuna maboresho kila uchao kwenye benchi la ufundi, lakini pia kwenye maeneo mbalimbali ya uwanjani. Kocha Robertinho na benchi lake la ufundi wanaendelea kufanya kila linalowezekana ili kuhakikisha kwamba wanawaandaa wachezaji kabla tujaelekea kwenye CAF Champions League tarehe 16 pale Ndola, uwanja wa Levy Mwanawasa, lakini pia kabla tujaelekea kwenye African Football League ambayo inatarajiwa kutimua vumbi na mfunguzi wa mashindano hayo atakuwa ni Simba Sports Club. Rais wa FIFA Gianni Infantino pamoja na rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe watakuwa ni miongoni mwa wageni wakubwa ambao watakuwepo kwenye ufunguzi wa mashindano hayo makubwa sana barani Afrika kwa ngazi ya vilabu. Then kutakuwa na watu maarufu maarufu, wachezaji wa mpira maarufu, Samuel Eto'o atakuwepo, lakini kutoka kuna Tom Kyle kutoka Ulaya atakuwepo pia, Prince Boateng kutoka Ulaya. Kwa hiyo ni watu maarufu watakuja kwenye African Football League kuitizama au kushuhudia, na mimi Mwenyezi Mungu akinipa pumzi na uhai siku hiyo pia nami nitakuwa ni mmoja wapo ya watu ambao wataandika historia kutizama michuano hii mikubwa ambayo imeanzishwa na CAF pamoja na FIFA, partnership ya CAF na FIFA. Kwa hiyo binafsi tumekuwa timu ya kwanza ukanda huu wa CECAFA kuingia kwenye mashindano haya. History, maana yake historia imetengenezwa, hasa historia ya mpira wa miguu Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki na Kati. Ukizungumzia CECAFA, sisi ndio timu pekee ambayo tumechaguliwa kuingia katika michuano hiyo. Kwa Tanzania ndio timu ya kwanza, na hatujafika hapo kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya ubora wa timu yetu ya Simba Sports Club. Consistency tumeona miaka 5 mpaka miaka 6 ya ushiriki wetu kimataifa, tumeweza kufanya pakubwa, maana yake tumeweka alama kwenye michuano ya kimataifa kwa kuchangia point zaidi ya 35 kwenye zile points za CAF, ambako tumetokea kwenye renki ya timu bora Afrika 10 na sisi tuko nafasi ya 7 kwa ubora, na unaona timu ambazo zinashiriki hapa ni timu 8 tu ambazo ni bora barani Afrika. Kwa hiyo binafsi fursa hiyo wanasimba tumeichukua kama chachu, tumeichukua kama morali, tumeichukua kama mwamko, lakini tumepokea kwa bashasha sana, kwa sababu hatujafika hapo kwa bahati mbaya, kwa wale ambao bora ambao tumekifanya na tumeweka alama kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kikubwa tunashukuru Mwenyezi Mungu na tupo tayari kupokea African Football League, tuko tayari kupokea wageni wa nchi zote 8 ambao watashiriki mashindano haya. Unaelewa vizuri, na tupo tayari kuonesha Afrika kwamba Tanzania ndio sehemu pekee ya mpira wa miguu wa Tanzania unapaswa kuchezwa, na siku moja CAF Champions League, au tuseme siku moja CAF Champions League finali tuitamani icheze Tanzania. Kwa hiyo tunataka tuionyeshe CAF na FIFA kwamba hapa Tanzania hata African Football Super League, African Football League inapaswa kucheza finali, na hapa Tanzania ndo Africa CAF Champions League final inapaswa kucheza hapa kwa sababu ya atmospheric inalipa, mashabiki ni wengi, wanapenda mpira, nchi yetu ni amani, ni nchi tulivu na waraia wake ni waraia wakarimu sana.
Turejee hapa kwenye shindano hili la Super League ambapo ni timu 8 tu zinashiriki. Timu namba 1, timu namba 7. Huoni kama labda utofauti ni mkubwa sana kiasi kwamba Simba Sports Club kwao itakuwa ni ngumu sana kupata matokeo ikiwa wanapambana na mtu best wakati wao wakiwa nafasi ya 7?
Hapana, sio ngumu kupata matokeo. This is football. Unaelewa, unapozungumzia mpira tactical kunakuwa kuna mengi sana ya maajabu sana uwanjani ya kujifunza. Ukiangalia hata vilabu vikubwa duniani vinafungwa timu ndogo, unajua ya ulikuwa ukiangalia kwa haraka haraka World Cup iliyopita ulikuwa huwezi kutarajia Saudi Arabia ikamfunga Argentina, lakini Saudi Arabia alikaa kwa Argentina, unaelewa, mpaka mfalme wao akaamua kuwapa zawadi ya Rolls Royce, unaelewa, Rolls Royce. Kwa hiyo unaweza kuangalia timu kama Leicester City ilichukua ubingwa mbele ya majanti kama Manchester United, Chelsea, Arsenal, Liverpool and whatever, unaelewa. Kwa wakati mwingine timu kubwa inabiti timu ndogo, unaelewa, au timu ndogo inabiti timu kubwa. Au Newcastle, angalia jinsi ambavyo imeshimsha shilingi kwa Man City msimu uliopita. Nasema kwa Simba namba 7 barani Afrika kwa ubora, then R namba 1. Lakini ukiangalia historically R na Simba wamekutana zaidi ya mara 8. Katika mara 8 Simba ameshinda michezo yote hapa nyumbani ambayo ameshakutana na Ahly. Simba ashakumfunga Ahly 2-1 uwanja wa CCM Kirumba Mwanza mwaka 85. Simba ashamfunga Ahly uwanja wa Benjamin Mkapa hapa mwaka 2017-18. Simba ashamfunga kwa goli 1. Simba ashamfunga Ahly hapa mwaka 2019-20 hapa Benjamin Mkapa. Simba imeshacheza katika engo kubwa au katika performance kubwa ikiwa away na Ahly. Unaona mechi yetu ya mwisho wakati tunamfunga goli 1 hapa, goli bora sana Luis Jose Miquissone. Mechi iliyofuata kule nchini Cairo kwao tulicheza mpira wa performance ya hali ya juu sana, hatimaye wale wakatuitalia watafunga 5, lakini wakashinda goli 1. Kwa hiyo tumekomaa na binafsi Al Ahly tunawamudu na kwa quality ambao wanao sasa hivi tunaweza tukawabiti kwa sababu tumejiandaa, kikosi kimesajiliwa, kuna wachezaji wakubwa na viwango vikubwa, kuna wachezaji wengi ambao wana experience na mpira wa Afrika na mpira wa kaskazini kwa ujumla. Mtu kama Fabrice Luamba Ngoma amecheza Raja Casablanca, ana historia nzuri, amecheza Al Hilal Omdurman, CAF Champions League anaijua namna gani ya kupass through. Kwa hiyo sajili ambazo tumefanya kina Willy Essomba Onana, Shefondo Malune, unaona kwamba binafsi safari hii Simba anaweza akafanya kikubwa hasa kwenye michuano hii, na ukizingatia anapokuwa kwenye eneo la home ground advantage na anatumia uwanja wake vizuri, ambako unaweza kumpa matokeo makubwa kuliko ambavyo anakuwa katika uwanja mwingine. Then kama atafanikiwa kushinda hapa Tanzania kwa uwiano wa magoli mengi, then kule away akaweza kusuluhu au kusimamisha shilingi, anaweza akaqualify kwa hatua kubwa. Kwa hiyo binafsi naiona Simba iqualify kwenda nusu finali, na tutakutana nusu finali tutambiti, tutakwenda finali. Na ukiona Simba imeingia finali, basi ujue African Football League itabaki Tanzania.
Sure.
Shukrani kabisa.
Sure kabisa.
Sure kabisa.
Kabisa.
Kabisa, na kuhakikisha kwamba ukiona Simba tumeingia finali ya African Football League, maana yake tutaingia, tutacheza, tutachukua kombe hilo, na itakuwa ni timu ya kwanza kwa historia ya barani Afrika kuanzisha mashindano mapya, na sisi tukawa wa kwanza kuyachukua ya African Football League, na dunia itatujua sisi hawa tuna mambamba. Kikubwa tuombe dua wachezaji wetu wa Simba Sports Club wasipate majeraha kipindi hiki wanakojiandaa kuelekea mchezo huo mkubwa, na hatimaye baada ya siku tuweze kufanikiwa kwa asilimia kubwa katika mchezo huo.
Okay, turejee kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Simba Sports Club imekuwa ina tatizo kwenye eneo la ushambuliaji, hawajawa wanapata ile consistency ya kufunga labda magoli, labda tuseme Baleke au Moses Phiri au mtu fulani ambaye ana consistency ile ya kila mechi kufunga. Unadhani kuelekea kwenye mechi hii, kwenye michuano hii ya kimataifa, kuna mabadiliko yoyote labda Robertinho anaweza akayafanya?
Sio shida ina shida ina, Simba ina shida.
Tuzungumzie eneo la ushambuliaji kwanza.
Kuna eneo la ushambuliaji Simba sio kwamba wana shida ya kufunga, isipokuwa wana shida ya kutumia nafasi kadri zinavyopatikana, yaani kutumia nafasi nyingi kadri wanavyozitengeneza. Ukiangalia michezo mitano ambayo imecheza kimashindano, maana yake michezo miwili imecheza Tanga kule kwenye ngao ya jamii, maana yake na Singida Big Stars kutoka 0-0 tukatoa kwa penalti. Dhidi ya Yanga Africa mchezo wa dabi finali, umeona kutoka 0-0 tukatoa kwa penalti. Tukaja kucheza na Mtibwa Sugar tukashinda goli 4 kwa 2, maana yake tumefunga goli nyingi. Ngoja angalia kwenye mechi Dodoma Jiji ndiko ambako unazungumzia wewe, tulipata nafasi nyingi tukashindwa kuziconvert kwenda kwa magoli.